Baada ya mazungumzo kati ya Urusi na Marekani nchini Saudi Arabia katika mji wa Riyadh, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov alizungumza na waandishi wa habari akielezea kile ambacho kimezungumzwa. Waziri huyo wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov, ambaye alikuwa sehemu ya ujumbe huko Riyadh, ameuambia mkutano wa waandishi wa habari kwamba Urusi na Marekani zimekubaliana kuweka mazingira ya kurejesha ushirikiano kikamilifu kati ya mataifa hayo mawili. Lakini pia mpango wa mkakati ni kuona ni namna gani wataweza kutatua mgogoro kati ya Warusi na wa Ukraine. Katika mkutano na waandishi wa habari, waziri wa Marekani Marco Rubio mapema alasiri siku ya Jumanne alikuwa akizungumza pamoja na mjumbe wa Mashariki ya Kati Steve Witkoff na mshauri wa usalama wa kitaifa Mike Waltz. Lengo la mkutano wa leo lilikuwa kufuatilia mazungumzo ya simu ya rais wa Marekani Donald Trump na rais wa Urusi Vladimir Putin wiki iliyopita. Rubio alikuwa na uhakika kuwa Urusi ilikuwa tayari kuanza mazungumzo yenye tija kumaliza mzozo wa Ukraine. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo wanasema kwamba hatua hii itasababisha mazungumzo yenye tija kati ya marais wawili, kwa maana rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin na mwenzake wa Marekani Bwana Donald Trump. Mpango wa Marekani ni kuona vita hivi vinaisha mara moja, kwani wachambuzi wa masuala ya kiuchumi nchini humo Marekani wanadai kwamba mzozo huo kati ya Warusi na wa Ukraine umesababisha changamoto ya kuyumba kwa uchumi katika mataifa mengi, si katika Ulaya tu, lakini na hata Marekani pia. Lakini pia Marekani inadaiwa kwamba inataka kutengeneza mazingira juu ya kunufaika na mzozo huo, hasa baada ya kukamilika kwa mzozo huo, ambapo mazungumzo yake kwa maana Rais Vladimir Putin na Rais Donald Trump baada ya kukubaliana kusitisha mapigano, Marekani itahitaji kuona inalipwa fidia kutokana na fedha nyingi za Wamarekani zilizotumika ndani ya miaka 2 ambazo zimekuwa kama sehemu ya ufadhili. Wachambuzi wa mambo wanasema kwamba jambo ambalo limefanywa na Marekani na Urusi la kutoishirikisha nchi ya Ukraine pamoja na mataifa ya Ulaya ni katika kile ambacho Bwana Trump anataka kufanya, kuilazimisha Ukraine kukubaliana na hali kwamba wanapaswa kuachana na mapigano. Lakini pia kubwa ni juu ya madai ambayo Marekani wakati huu inahitaji, ambapo inadai mabilioni ya dola yaliyotumika katika kipindi cha vita. Hali hii inadaiwa kwamba huenda ikamsababishia Bwana Volodymyr Zelensky kukubaliana na matakwa ya Trump katika kumaliza vita hivyo. Utawala wa Trump umeeleza kwamba haukuyashirikisha mataifa ya Magharibi kwa sababu yalishindwa kusitisha vita hivi vya Ukraine tangu mwaka 2022 na kwamba yalikuwa yakichochea mzozo huo kuendelea, lakini yakakumbushwa kwamba mwaka 2014 2015 yalishindwa kusimamia mkataba wa Minski ambayo yalikuja kusababisha vita hii ya mwaka 2022. Hata hivyo, Urusi inadaiwa kwamba huenda ikasalia na maeneo ambayo imeyateka, maeneo ya Luhanski, Donetsk, Zaporizhia, Kherson na hata Crimea iliyojiunga na Urusi mwaka 2014. Hata hivyo, wachambuzi wanasema kwamba wakati huu mawaziri wa mambo ya kigeni wa Urusi pamoja na Marekani wametengeneza tayari njia ya kuweza kukamilika kwa makubaliano ya kusitisha mapigano, licha ya Volodymyr Zelensky, rais wa Ukraine, kusema kwamba hatakubaliana na makubaliano ya kumaliza vita nchini Ukraine bila ya Ukraine kushirikishwa katika mazungumzo hayo, licha ya rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin kusema kwamba yupo tayari kufanya mazungumzo na Volodymyr Zelensky, licha ya kwamba alikataa mwanzoni kusema kwamba hawezi kuzungumza na Zelensky kwani alipaswa kuwa nje ya mamlaka na kwamba alikuwa tayari kuzungumza na bunge la taifa hilo la Ukraine. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment na kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adam Hussein.